Sasa baada ya tukio la kihisia la mwimbaji wa nyimbo za Injili nikimaanisha Upendo Nkone kukabidhiwa gari lake aina ya Toyota Harrier jana, hali ya hewa imechafuka mitandaoni. Nini kimetokea? Mchambuzi na mbea wa taifa Juma Lokole amewasha moto baada ya kuponda gari hilo hadharani kupitia video iliyosambaa leo. Lokole amedai kuwa gari alilopewa Upendo haliendani na ukubwa wa harambee iliyofanyika. Point za moto za Juma Lokole ni hizi hapa. Kwanza anasema gari ni la kizamani. Lokole anadai ni old model na halina hadhi ya Upendo Nkone. Jambo la pili ni maswali ya fedha. Amehoji mratibu RestyBura ametumiaje mamilioni ya wadau akidai gari linafanana na ngadu. Jambo la tatu ni thamani. Amesisitiza kuwa kama michango ilikuwa mikubwa basi Upendo alistahili kupewa Harrier Anaconda au gari la kisasa zaidi. Lakini kwa upande wa pili, RestyBura, mratibu wa michango hiyo, hajakaa kimya kabisa. Amewataka watu kuacha negativity na kuheshimu upendo wa Tanzania waliomzawadia mtumishi wa Mungu kwa moyo mmoja. Amesema lengo lilikuwa ni kumfariji Upendo na sio mashindano ya utajiri. Ikumbuke kuwa mwezi mmoja uliopita Juma Lokole naye alizawadia gari la kifahari aina ya V8 na wazazi wake wa hiari, tukio lilomfanya azimie kwa furaha. Je, kupewa gari la kifahari linampa uhalali wa kuponda zawadi ya mwenzake? Maoni yako ni yapi kuhusu swala hili? Je, Lokole anahoja kuwa gari haliendani na mchango uliochangwa au ameingilia vitu vya ibada na kuanza uchokozi usio na tija? Dondosha komenti yako hapo kupitia comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, like, share, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time.